Naam, tunaendelea na mjadala wetu wa leo. Umemsikia mtazamaji mmoja hapa, mzungumzaji mmoja akizungumzia kutoka kaunti ya Nandi nafikiri, akizungumzia ikiwa ushapata stakabadhi ama kuidhinishwa na IEBC, usije ukazubaa tu ukaifikiria kwamba sasa umepata kura ama umeidhinishwa na wananchi kwa ujumla. Lazima uende ukafanya kampeni, na ndio swala ambalo tutataka tulizungumzie kwa sasa hivi, kwa kuwa kuna wagombea ambao pengine utakuta kwamba hawajajiingiza hata katika uwanja kufanya kampeni. Kutoka sasa wanapoidhinishwa, kitu gani wanastahili kufanya? Na je, unaona kwamba huu muda wa chini ya siku 70 pengine utawatosha katika kujiandaa kuhakikisha kwamba wanapata zile kura wanazozihitaji?
Unajua katika especially ile ya presidential na governor, hata ya ile ya MP pia kuna watu wanataka tu wakuwe kwa hiyo ballot, na pia hiyo ndio jukumu kubwa ambayo zile sheria unaona zinawekwa na IEBC zinatakiwa tuhakikisha kwamba tuko na wale tu watu wako serious. Kwa hivyo kuna watu wengi sana wanataka kukue kwa hiyo ballot, lakini hawajafanya campaign na hawatafanya campaign, wanataka wakuwe hapo wapate labda nafasi ya kuingia katika ile mijadala ambayo iko. Lakini pia hiyo usizuie, usitengeneze sheria tu kwa yule mbaya, uzuie yule mzuri pia kuwafikia. Kwa hivyo ndio nilikuwa nasema hapo beleni ya kwamba wakati unaweka sheria unasema unataka mtu awe na supporters tuseme 200 kutoka kila county. Pia wezesha huyo mtu kupata hiyo signatures. Enda kwa hiyo county useme mtu mwenye ako kwa hii county na anaweza support mtu fulani, anaweza peleka ID zake kwa either kwa chief ama kwa IEBC office ama kwa DC. Ndio sio lazima wewe kama binafsi utumie rasilimali zako, isiwe kwamba democracy is for the highest bidder, isiwe mtu tajiri tu ndiye anaweza kufikia pale. Na pia tulikuwa tunasema hapa ile system ya IEBC inatumika saa hii pia iko na kasoro, kwa sababu ukienda wale watu wamebadilisha kura zao. Kwanza IEBC ilifanya gumu sana kwa watu kuhamisha kura, na ndivyo nasema tunatakiwa tufanye scorecard kurudi nyuma.
Unaposema hivyo, ni masharti yalikuwa magumu ama
Magumu sana, kwa sababu ilikuwa kama unataka kuhamisha kura kutoka tuseme ulihamia kutoka Mombasa umekuja Nairobi na unafanya kazi Starehe, unataka kura yako ikuwe Starehe, lazima uende kwa chief wako upate ya barua ya kuonyesha unaishi Starehe, ama ulete barua ya landlord kuonyesha wewe ni mkazi wa hapa.
starehe ule?
Na kutoka hapo pia lazima ungesafiri mpaka kwa ile IEBC center ya county. Kwa hivyo ilikuwa inakugharimu. Kwa hivyo ilikuwa gumu sana watu kubadilisha kura kutoka pale mwanzo. Na wale walibadilisha, ukifika mpaka saa hii ukienda kwa IEBC register unapata ya kwamba wale wamebadilisha mwisho mwisho hawako kwa register. Kwa hivyo wewe kama Nimrod umechukua signature ya Mwangi mwenye anajua amepeleka pepa zake kwa IEBC amebadilisha, lakini ukienda pale hiyo makaratasi yako ikiwekwa kwa system unakutikana ya kwamba hauko kwa hiyo system. Kitu ingine, IEBC pia ilipeana a template ya kompyuta yenye lazima uweke majina kwa hiyo template. Kwa hivyo hiyo ina assume kila mtu akona ujuzi wa IT. Kwa hivyo kama wewe ni MCA na unatakiwa uwe na yale majina 500 na uweke kwa kompyuta na wewe huna hiyo literacy ya kompyuta, ukiweka yale majina pale, kukua ya kwamba uliweka nambari ya Nimrod ukakosea nambari moja kwa sababu ya kukosea, ikiwekwa kwa system kwa RO, yani returning officer, inakataliwa. Kwa hivyo hiyo majina yako 500 ikiwekwa pale, unaambiwa uko na majina 500 lakini 200 ndio inakubalika. Na hiyo ndio nasema wakati IEBC imeweka hiyo process, lazima uangalie blockages ama bottlenecks ni wapi inaweza kuletea wananchi problems, ndio waweze kujua ni nini tutafanya tuhakikishe ya kwamba tusiashe mtu yeyote nyuma, wale wameajibika na wale wako able wanaweza kupata hiyo nafasi ya kujitokeza.
Bwana Hezron, kuna swali la kizushi tu ambalo pia wengine wanaliulizia kwamba kuna wagombea urais ambao pengine hata hawatawafikia kupata kura pengine 48,000 katika uchaguzi unaokuja, kama tulivyoshuhudia katika chaguzi zingine ambapo mtu anapata hata asilimia 0.001 ambayo inaonyesha pengine wapiga kura 7 ama wapiga kura 10. Iweje sasa moja ya masharti ya IEBC ni kwamba lazima uonyeshe uungwaji mkono na wafuasi angalau 48,000 katika kaunti 24. Siku ya kura pengine utoke na kura 5,000 tu. Sasa sijui data kama hii inasaidiaje IEBC katika kuweza kuweka masharti yake siku za usoni, kwamba ikiwa mgombea Amekuja na stakabadhi na akaonyesha kwamba nimekusanya sahihi 48,000 kutoka kwa wananchi, lakini wakati wa kura ninapata 5,000. IEBC itaoanisha vipi data hii iweze kutoa masharti mengine ambayo pengine yataweza kusaidia kurahisisha kazi hii?
Nafikiri IEBC wanasikiza na kila wakati wanachukua maoni ya wananchi na wachanganuzi na wataalamu. Lakini ilivyo ni kwamba masharti yale huwa yametolewa ili kuhakikisha kwamba utaratibu wa upigaji kura hadi siku ya mwisho unakwenda vizuri. Pili, IEBC ikishatoa masharti haya ambayo najua kwamba huwa yanabadilika kila wakati kulingana na hali ilivyo, huwa inatarajia kwamba wale ambao hawatalete uzushi pamoja na wale ambao ndugu yangu Mwangi alisema hapa, ambao wanataka tu kutajwa katika historia kwamba walishiriki katika kuwania urais nchini Kenya, hawatashiriki kwa sababu ya uzushi.
Kwamba nilishiriki
Tatu, wajua wanasiasa nchini Kenya wanatumia mbinu zote kujipatia umaarufu na kushinda hata. Kwa mfano, kuna wale ambao katika tutakapoanza sasa kampeni, na nafikiri naanza leo rasmi, utaona kwamba kuna wengine ambao kule mashinani wananunua kadi za vitambulisho, wananunua hasa. Kwa nini? Kwa sababu wanaenda maeneo ambayo wanaona kwamba hawana uungaji mkono, wananunua ili kuhakikisha kwamba huyu mtu atakapoenda kupiga kura hataweza kwa sababu hana kitambulisho.
tambulisho.
Kwa hiyo ni mbinu ambayo kwa mfano akifanya hivyo bila kutambulika, bila kushikwa, itakuwa ni sawa kwa sababu hajashikwa. Na mbinu ambazo wanatumia hata hawa sasa katika kujipatia saini ili kukubaliwa kupiga kukubaliwa kama wawaniaji ni mbinu zizo hizo. Ndio sababu utakuta kwamba 2,000, kwa sababu ukisema ni kaunti 24 na ni saini 48,000, inamaanisha kwamba kila moja ni 2,000. 2,000 ni kujaribu kusema kwamba ikiwa kila kaunti inaweza kukubalia 2,000, basi kwa kusawazisha tu wewe unajulikana, na utaona kwamba tofauti na Mwangi alivyosema, utaona kwamba kuna baadhi ya wawaniaji ambao wanahitajika 48,000. Kwa hakika wengine wamelete 200,000.
Naam.
Kwa nini? Kwa sababu kama alivyosema kuna wengine ambao data yao imeshikwa vibaya au walipeana kimakosa, badala ya 1 wakaandika 4, badala ya 8 wakaandika 6. Na wakati wa kuchukua ile data, ile capture, unakuta kwamba Mwangi jina lake ni Mwangi, lakini ukiangalia kwenye nambari yake ya kitambulisho ni 8 badala ya 7. Kwa hiyo hiyo inawekwa kando kwa sababu usawazishaji haupo. Na nafikiri hii ndio sababu IEBC, na mimi sisemi kwa sababu ya IEBC, kwa sababu huwa nafuatilia sana. Ndio sababu IEBC kila wakati inasema kwamba tafadhali uingie katika kituo ulichojiandikisha na ambapo utapiga kura kuhakikisha kwamba data yako iko sawa. Kuna rafiki yangu mmoja alienda juzi akapata kwamba ingawaje anapiga kura hapa Lang'ata, yeye sasa jina lake liko Garissa na hajawahi kubadilisha. Kwa hivyo ilibidi aende pale afanye marekebisho na ajaze fomu na kadhalika. Kwa hivyo nafikiri kwa sababu ya kuhamisha, unajua haya ni mambo ya teknolojia na nafikiri Mwangi anaelewa zaidi. Kwa sababu ya uhamishaji wa teknolojia na viwango fulani, unakuta kwamba wakati nahamishwa, wakati mwingine kuna matatizo hata ya ndani kwa ndani, sio watu wenyewe wapigaji kura, ndani kwa ndani unakuta kuna matatizo. Na sababu hii ndio sababu tunasema kwamba wakati ambapo IEBC naomba wapiga kura waende kuangalia na kuhakikisha kwamba data yao iko sawa, ni muhimu waende kufanya hivyo na kila wakati kuhakikisha kwamba haki yako hujanyang'anywa. Manake upigaji kura ni muhimu sana. Baada ya hapa tusilalamike kwamba mimi nilipiga kura lakini yule ambaye nilimpigia kura alinyang'anywa kura au alifanyiwa dosari fulani.
Bwana Mwangi.
Nilikuwa nataka nishagie hilo jambo pia, kwa sababu wakati IEBC imeweka ile sheria, kwa mfano ni lazima ukiwa MCA upeleke photocopy ya vitambulisho 500. Kitu ya kwanza ujiulize, mtu aliye kiwete kwa mfano ataweza, ama kipofu atawezaje kuokota hizo vitambulisho kwa estate, atatembea namna gani? Kwa hivyo ile jambo ya kuwezesha ni muhimu. Kitu ya pili umeuliza hapa, umesema ndio usimame kama MP ulete ID ama supporters 1000, lakini siku ya uchaguzi wale watakuchagua ni watu 200 ama ni watu 15. Wale wengine wako wapi?
Walienda. Naam.
Kwa sababu wakati uliitisha vitambulisho Nimrod, yule mwanasiasa hakuji kwako kuomba hiyo kitambulisho yako, anaenda kwa mfano kwa cyber Anafanya deal na yule mtu wa cyber. Kila mtu anakuja na photocopy kitambulisho hapa, weka bili ingine uniwekee. Anaenda pia kwa shule.
Nashukuru na nitakupa muda uendelee. Nashukuru mnazoa mawazo kama hayo, lakini je, hii inamaanisha nini katika masuala ya maadili katika uchaguzi? Je, ni masharti ambayo IEBC imeweka ambayo pengine yanasababisha watu kufanya uhalifu wa kisiasa ama uhalifu katika uchaguzi?
Inafanya uhalifu na ina expose data ya watu. Kwa sababu wakati kitambulisho yako already imefanywa, unajua kuna ile data policy ya Kenya, ile guidelines. Mtu akifanya ile photocopy ya kitambulisho yako, na sio Nimrod, Nimrod anasimama, lakini sio yeye anafanya hiyo photocopy. Nimrod anakuja ananipatia pesa, hela, mimi kama Mwangi niende nimtafutie vitambulisho. Akinipatia hiyo kazi, nami napatia profesa hapa aende pia anitafutie vitambulisho. Kwa hivyo kitambulisho ya mtu fulani itakuja kwake, itoke kwake, ikuje kwa huyu, ingine ibaki kwa cyber. Hata kuna watu wanafanya biashara kwa cyber. Anaenda na photocopy vitambulisho naweka pale. Sasa anaanza kusema we kama unasimama leta hela, nitakuuzia vitambulisho iko hapo. Ni nini mtu akiwa na hiyo photocopy ya kitambulisho yako anaweza fanya na hiyo data yako? Kwa hivyo hii process ya IEBC inaangazia tu aspect moja, lakini haiangazii zile aspects zingine zote ambazo sera ama guidelines inatakiwa imulike.
Nafikiri pia kwamba siasa zetu lazima ziweze kusafishwa. Afya ya siasa zetu ni duni sana, kwa sababu mbinu ambazo zinatumika ni hila, udanganyifu, ukora na mambo kama hayo. Kwa sababu kama anayosema ni kweli kabisa, manake vitambulisho hivi utagundua kwamba havikuchukuliwa hata kwa mwenyewe. Utashangaa kwamba baadhi ya watu watakaviona washangae, mimi nilipeana wakati gani?
Pengine tukatize kidogo, manake nakumbuka kuna wakati hapa hapa tukiwa mazungumzoni tukawa tunazungumzia wagombea huru wakiwa wanalalamika kuhusiana na masharti haya, wengine wakasema inatubidi tununue vitambulisho kutoka kwa watu tuende tukapige chapa, kwa sababu mtu anauliza unakwenda kufanyia nini kitambulisho changu, pengine unakwenda kukifanyia uhalifu na kadhalika. Sasa hiyo inasemaje kwa mwanasiasa ambaye inambidi mbali na kugharamia zile fedha za kuwasilisha stakabadhi, kwamba amegharamika zaidi katika kuhakikisha anapiga hatua moja hadi nyingine? Hiyo itamfanya mwanasiasa anapoingia katika hali ya uongozi kuwa pia ni mtu tayari ni mhalifu wa kisiasa
Na ndo tunasema kwamba siasa hizi za Kenya zimejaa uhalifu, ukora, utapeli na mambo kama hayo. Kwa nini? Kwa sababu ikiwa mtu kwa hakika atatumia mbinu kama hizo za kununua vitambulisho, za kuuzisha baadhi ya stakabadhi na kadhalika, iwapo kwa hakika ataingia uongozini na ameingia kwa njia ya hila na ukora na utapeli kama huo, bila shaka siasa zake zitajaa mbinu hizo hizo alizozitumia kuingia pale. Na iwapo hataingia, atahakikisha kwamba baadaye, baada ya miaka 5 au njia nyingine zile, atatumia mbinu hizo hizo kuingia uongozini. Na atakapoingia, huyu ndio mtu ambaye kwa mfano katika eneo bunge ambaye tutataka kwamba atasimamia rasilimali nyingi, CDF na kadhalika.
kwa uadilifu.
Bila shaka uadilifu upi ambao utatumika iwapo njia alizotumia kuingia ofisini ni zile za udanganyifu na ukora. Kwa hivyo nafikiri inafaa IEBC pia na sisi wenyewe tuangalie mbinu ambazo tunatumia na mikakati ambayo inawekwa na IEBC katika kuchunguza na kuhakikisha kwamba mtu anafikia kiwango hicho, na sio kiwango hicho tu, hata kuchaguliwa kwa mfano, kwa sababu ukiingia, na nimekuwa nikitembea kote nchini Kenya, ukiingia mashinani kule utaona kwamba hata wananchi wenyewe wangependa kufanya vitu hivyo, wangependa kupewa shilingi 200, kupewa shilingi 500, kupewa shilingi 100 kutoka kwa mwaniaji, hili kwa mfano watoe kitambulisho hicho au wamuonyeshe kwamba wanaweza kumpigia kura. Usisahau kwamba ikifika Agosti 9 watampigia, Agosti 8 watampigia mtu mwingine. Kwa hivyo wao wanaouliza kura hizi ni matapeli, na wale ambao wanataka kupiga kura hizo ni matapeli. Kwa hiyo inahitaji kura shughuli hizi zote tulete usafi na afya ambayo ni nzuri katika siasa zetu.
Kwa kumalizia tu dakika moja moja, maanake lazima tuingie katika mada nyingine fupi tu. Bwana Mwangi, kwa wale ambao hawataidhinishwa hivi leo ama katika muda huu wa siku 7, iwe ni wagombea urais ama wagombea wa viti vingine, wako katika vyama ama ni wagombea huru na ana wafuasi wake, huoni kuna hali ya mkanganyiko hasa kwa wafuasi wanaelekeza kura zao wapi? Maanake pia ile ni idadi tu ambayo ni ya watu ambao wanastahili kuweka kura mahali fulani. Kwa kifupi.
Wacha kwanza niseme nawatakia wote ambao wametoa pesa yao na rasilimali zao Kujiweka katika king'ang'aniro. Niko na rafiki mmoja ambaye alikuwa anasimama kiti ya MCA, na wakati nominations ilipita akashindwa, ilibidi ahame, ilibidi alisikia ushungu sana ndani yake. Kwa hivyo uchaguzi ama hii process iko na gharama, lakini pia tusiende kwa uchaguzi tu tukisema ni lazima tushinde the votes.
Nishinde.
Katika uchaguzi pia kuna wins zingine ziko pale ndani. Labda uko na ile agenda ulikuwa unasukuma na imepata kuacceptiwa na society, imechukuliwa na watu wengine wanaendelea kuisukuma mbele. Pia ufurahie hilo, kwa sababu sio tu wewe uwe DMP ama DMCA, ile kitu unasimamia, ile haki unapigania, pia ikisimama na isimamishwe na Nimrod, pia wewe ni mshindi.
Asante sana Bwana Mwangi Waituru na vile vile Bwana Hezron Mogambi kwa kusaidia katika mjadala wetu wa leo. Bila shaka ni wiki nzima tutakuwa tunapigia darubini tu masuala ya wale watakaoidhinishwa na wale ambao hawataidhinishwa na kitu gani ama hatua gani zinaweza zikabadilishwa pengine katika siku za usoni kuweza kuwa na zoezi litakalowafaa wote. Mtazamaji, tumekuwa tukizungumzia masuala ya wagombea viti tofauti kuweza kuidhinishwa na IEBC, swala ambalo litakuwa linaendelea hadi tarehe 7 mwezi wa Juni mwaka huu 2022, na kisha usisahau kwamba tarehe ya kupiga kura ni Agosti 9. Tunazama kidogo, tutarejea hivi punde.